Atoke nchi ya kwao, nchi ya huru Alkalidayo, aende nchi atakayomuonyesha. Mpango ule ukaenda. Baada ya miaka 400 Mungu akaamua kuwatoa watu wake Misri, anarudisha nchi aliyowaahidi, leo inaitwa Palestina. Wakapita jangwani miaka 40, na Mungu mwenyewe akajenga mifumo ya kifedha ya kuendesha taifa hili jipya ambalo yeye analianzisha, linaitwa Israeli. Wale ambao wamesoma walipita Bible school kule shuleni, Sunday school, wanaelewa. Na Mungu akatoa muongozo wa namna ya kuongoza taifa hili, anamwambia Moses kupitia Torati, mtaongoza nchi yenu katika mambo ya kilimo, mtakuwa wakulima. Katika mambo ya ulinzi mtaunda majeshi yatakayotengenezwa na makabila matatu, Gadi, Manase na Ruben. Hawa watalinda mipaka na usalama wa nchi yenu, watalinda usimamizi wa sheria za nchi hawa. Na kila atakayevunja sheria za nchi hii adhabu yake itakuwa 1, 2, 3, 4, 5. Mungu aliweka hata adhabu za watakaovunja sheria ya nchi yao. Lakini kiuchumi taifa lenu mtaliendesha kwa kuchukua fedha kwa watu, ng'ombe, kondoo na kadhalika. Hizo na kwa sababu ni jambo, ni taifa la Mungu, inahusu uchaji wa Mungu, mtaziita sadaka. Mtaita sadaka. Na hizo sadaka ambazo mtachukua kwa Israeli mtazitumia kuendesha nchi yenu katika mambo yote ya ibada na kadhalika na kadhalika. Maana ya zaka na dhabihu zilichukuliwa na Wayahudi na makuhani kwa Wayahudi wananchi ili kuendesha taifa lao. So nazungumzia kodi Kristo, uhusiano wa kodi na Biblia na ushuru, sio na kadhalika na kadhalika na kadhalika, sio na tozo dini. Kwa mambo ya kuchukua fedha kwa watu yalianza toka ndani ya Torati. Hamwezi kuendesha nchi yenu bila kuchukua nguvu za wananchi wenyewe kuendesha taifa lenu na mambo ya ibada. Kwa kuwa ile ilikuwa ni mambo ya imani mchanganyiko na serikali, wakaita sadaka. Lakini ukiondoa mambo ya kuchaji wa Mungu, zile ilikuwa ni kodi. Na kwa mfano, ulikuwa ukishindwa kulipa zaka, uambiwe hujatoa sadaka, unaitwa mwizi. Biblia, ukishindwa kutoa zaka unaitwa mwizi. Kwa hiyo ilikuwa kuna sheria kali sana za kusimamia utoaji wa sadaka. Na ukishindwa kutoa zaka na dhabihu, Biblia inasema utabeba laana kubwa. Wakristo wanajua, Wakristo wa madhehebu yote wanajua kwamba kila asiyetoa sadaka laana ya Mungu inamwandama, hatofanikiwa ingiapo wala atokapo. Leo marofa tumekuwa wengi sababu hatutoe sadaka. Ndio maana kuna marofa wengi. Ukitaka ushinde urofa uwe mtoaji wa sadaka kule unakosali wewe. Ndio hiyo uhusiano wa Biblia, Ukristo na mambo ya kodi na uchumi yalianzia hapo. Lakini miaka 40 baadaye Wayahudi wakakataa kuongozwa na waamuzi, wakataka wachagulie viongozi wao wenyewe. Si ndio baba?
Ndio.
Wakataka wachagulie viongozi wao wenyewe. Wakampata mfalme wa kwanza wa Israeli anaitwa Sauli. Kiongozi wa kwanza wa taifa la Israeli anaitwa Sauli. Mteuzi, msimamizi wa kupata uongozi mpya huu alikuwa anaitwa Samueli. Miongoni mwa masharti ya kupata kiongozi wa nchi anasema atawatoza kodi ili kuimarisha nchi hii. Sauli mfalme wenu atawatoza kodi. Ndio kwa mara ya kwanza nadhani katika Biblia neno kodi linatamkwa. Mtatozwa kodi ili kuendesha nchi. Mtatozwa kodi ili kuimarisha utulivu na usalama wa nchi, kuwahudumia Wagadi na Waruben na Simeoni na wale ambao wanafanya kazi muhimu kwa ajili ya nchi yenu, wasishiriki mambo yoyote ya kilimo na ufugaji. Wao wataishi kupitia kodi ambazo mtatoza kwa Israeli.
Hayo ndio mahusiano kati ya Biblia, kodi, ushuru, tozo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ndio maana nimesema kila mwanazuoni wa Kikristo, labda washabiki, akiwa mwanazuoni wa Kikristo ambao Biblia hawasomewi, maana kuna wengine Biblia mnasomewa, wale ambao Biblia hawasomewi wamesoma wenyewe, viongozi wetu wa dini watakubaliana 120% ya hiki ambacho nakisema kwako leo. Nje hapo inakuwa ni vurugu. Kwa hiyo ndio uhusiano kati ya Biblia, Ukristo na mambo ya kodi na ushuru vilianza wakati wa Ibrahimu. Lakini wakati wote katika Ukristo kodi na ushuru na tozo nini havijaacha kuwa mgogoro. Mgogoro kati ya walipa kodi na wanaokusanya kodi haujaanza leo wala jana wala juzi. Hata Yesu aliukuta na Yesu aliuacha. Narudia tena, mgogoro kuhusu kodi, ushuru haujaanza leo wala jana, hata Yesu aliukuta. Binadamu kwa asili yetu hatupendi, hatuna huruka ya kulipa kodi na ushuru. Ili watu walipe kodi na ushuru inahitaji elimu ya hali ya juu sana, na wakati mwingine inahitaji nguvu kuwalazimisha walipe kodi, kuwatungia sheria na adhabu, kwa sababu hawana hiyo sirka ya kulipa kodi, na hasa watu kama sisi, yani watu wa nchi wanasema ulimwengu wa tatu, kwetu ndio shida kubwa. Lakini kwa wenzetu mataifa ambayo yaliendelea, Amerika, Ulaya na kwingine kote, hawapati tabu sana kukusanya kodi kama sisi. Sababu moja kubwa ya sisi kutokuwa walipa kodi, watu wa sadaka kanisani, ni kwa kuwa malezi yetu sisi tumeelewa katika hali ya kupokea misaada. Ndio kweli. Ndio maana sisi kulipa kodi na ushuru, hata kama haya maendeleo tunayaona, ni wagumu. Mimi ni mchungaji, nimefanya kazi ya uchungaji miaka 40, ni baba askofu. Unaona ujinga mwingi hata unayenitazama nao unao, kwamba sadaka unaita ni hawa wachungaji wapigaji hawa wanakula sadaka zetu. Kwa nini? Kwa sababu tumetoka katika makanisa ambayo yametoka Ulaya. Tulipokuwa na kuzaliwa tuliona hey, kanisa limejengwa na Waitaliano. Hey, kanisa limejengwa na Wajerumani. Hatuna utamaduni wa kujenga makanisa yetu wenyewe, tunajengewa na wazungu. Na hujui kwamba hata wale wazungu wale hao makanisa hawajengwi, hela watoi mbinguni, ni kodi. Nchi kama Ujerumani, 10% ya mapato ya nchi ya Ujerumani waliyatumia kujenga makanisa yao duniani. Lutheran imejengwa na kodi za Wajerumani. 10% ya taifa la pato la Ujerumani lilikuwa linakwenda kanisani. Nadhani hata sasa mapato makubwa ya nchi za Ulaya, Amerika. Mimi bahati nimefanya kazi na Wamarekani hapa kwangu miaka kama 17 iliyopita, Wamarekani wamekunipa dola 9,000 toka ndani ya nchi yao. Kwa wenzetu wale si wagumu sana kwenye mambo ya kodi na michango na kadhalika, ni maisha yao imeshakuwa iko katika damu yao, sio kwetu. Unaweza kusifia mhubiri wa Ulaya wa Ujerumani, yule yeye ana makanisa makubwa, hujui ni kodi, ni sadaka kule dunia. Ujue fedha ni ajabu, fedha ni tabia kubadilika. Fedha ukipeleka kwenye msiba inaitwa lambilambi, si ndio babu?
Ndio.
Ukipeleka kwenye mchango ya harusi inaitwa mchango. Ukipeleka sijui kwenye serikali inaitwa kodi. Ikija kanisani inaitwa sadaka, lakini ni fedha ile ile. Ile misamiati tu huwa inabadilika, lakini ni fedha ile ile. Kwa hiyo wakati wowote kodi imekuwa mgogoro, matozo na maushuru yamekuwa mgogoro. Ilifika mahala jamii ya Wayahudi iliwatenga watoza ushuru. Miongoni mwa tuhuma ambazo Yesu alipata nzito zilikuwa tatu. Ya kwanza, anakaa na wenye dhambi, na wale wenye dhambi wakachambuliwa. Unakaa na makahaba na watoza ushuru. Yaani wewe ukionekana na mtoza ushuru unatengwa na Wayahudi. Lakini Yesu akawaambia, tazameni watoza ushuru wanawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Hawa ambao mnawatuhumu kama watu wabaya, anasema Yesu katika Biblia, tazama wanawatangulia kwenye ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo haijaanza leo mambo ya ushuru na tozo na kodi kwa mgogoro. Yesu aliacha watu wanagombana, wanatengana kwa ajili ya kodi, ushuru na kadhalika. Lakini kuna kisa kimoja katika Biblia kikubwa sana katika Biblia kwenye swala la kodi. Kuna wakati nchi ya Israeli iligawanyika, nchi iliparaganyika ya Wayahudi. Ukisoma kitabu cha Samueli, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, baada ya Selemani kufa, mtawala watatu wa Wayahudi, toka Sauli akaja Daudi, Daudi Selemani kufa. Selemani alipokufa alimwachia uongozi mtoto wake Rehoboamu. Rehoboamu akaongeza kiwango cha kodi ili ajenge nchi. Akaongeza kiwango cha kodi. Akasema kutoka sasa kiwango cha kodi kitaongezeka. Kodi ilisambaratisha lile taifa. Kodi. Wazee wakasema, sikia bwana mdogo, ukiongeza kodi utaongeza hali ya watu kukuchukia. Ni vizuri ukaendeleza kiwango cha kodi ambacho baba yako alikuwa anawatoza watu. Usiongeze kodi kwa watu. Watu watakuchukia, watu watakuasi. Maandiko yanasema yule kijana akaacha kuwasikiliza wazee, akawasikiliza vijana wenzake. Vijana wakamshauri, ongeza kodi. Kama baba yako alikuwa anatoza 10%, wewe ongeza. Kama alikuwa sio na kidole kama nyigu, wewe ongeza. Kama akaongeza kodi nusu ya nchi ile. Makabila 10 yakaasi taifa lao, wakaanza nchi yao wenyewe. Kodi. Kwa hiyo kodi ni mgogoro, tozo ni mgogoro wa kihistoria. Tuliukutaga, waliukutaga na sisi tutakuwepo. Tatizo sio mgogoro kuhusu tozo na maushuru. Mnatatuaje? Sababu lazima watu watoe kodi, watoze ushuru, watoe matozo. Mnatatuaje? Njia za kutatua mimi nafahamu. Moja kubwa ni kuwaonyesha watu faida ya kodi yao. Moja, kwamba tumekusanya kodi, tumejenga shule, barabara, hospitali, tumeagiza madawa. Njia kubwa. Na pia watu wajione wanahusika na maendeleo ya nchi yao. Kwa pongezi nyingi wapewe walipa kodi na waambiwe kwamba kodi zenu ndio zimejenga barabara, zimejenga shule. Atakayeona barabara zinajengwa, shule zinajengwa, hospitali na kadhalika, akaendeleza maneno maneno, kwanza kabisa ameasi imani ya Ukristo, sio mzee upako, ya Ukristo. Ndio, anakuwa sio Mkristo, ana lake jambo. Hakuna maendeleo bila kuchangia pato la nchi yetu kwa njia ya kodi, tozo na kadhalika. Kwa njia kubwa ni kutoa elimu ya watu, lakini pia kuwaonyesha watu vitendo, manufaa ya kile ambacho wanachangia. Manufaa. Hakuna asiyejua elimu ya mambo ya kodi kwa Watanzania ni bure. Mimi sasa hivi hapa nimenunua mnyama mmoja anaitwa Spike. Si ndio Baba Gail? Yule bwana kaniuzia ile Spike dog poppy amenuzia 200,000. Kaniuzia ngapi? Na hii ni wajibu wa hawa wachungaji huwa walipi kodi wakina mzee upako. Hawalipi kodi. Kodi gani? Sisi ndio walipa kodi bora, mstari wa mbele. Haya maji nimelipa kodi. Uongo? Huu umeme hapa nimelipa nini? Kodi na tozo. Si ndio? Si ndio? Bora mjibu. Na kisha nyie mlipagi tozo nyinyi. Ndio. Maana kiongozi, sifa ya kiongozi ni kwa mfano. Sasa huyu bwana nimemtumia 200,000 yake. Hapo hapo nikamwambia shilingi ngapi huyu Popi? Akamwambia Popi nakuuzia 200,000. Nikamwambia nitajie namba yako ya simu. Akanitajia. Akanitajia namba yake ya simu huyu mheshimiwa. Nataka tuongee kwa vitendo.
Huo ni tatizo la sisi wa Tanzania. Kidogo hapo, yani tumezozana, anataki. Huyu bwana anaitwa Furaha. Wananiambia mtandao wa simu. Wanasema umetuma shilingi 200,000 kwenda namba 0712 14 20 20 99. Ulimtumia Nuru Furaha Rwanda. Jumla ya makato ni shilingi 2,300 yote wanagawanya. Shilingi si 100 na ngapi na 20 ni tozo. Shilingi 1,000 na kitu VAT. Kumbukumbu namba hii hapa. Mchana huu saa 8 hii nimelipa, nimenunua popi shilingi 200,000, nimekata tozo. Yule bwana anasema sasa hii naenda kutoa nilipe, nipe ile ya kukatia. Sasa nimeniuzia popi 200,000, nimekupa 200,000. Kila mtu ana wajibu wa kulipa kodi. Kalipe kodi ya serikali. Mimi nilikuwa takbiri sasa nikata, mimi nimeshalipa kodi, nimetimiza wajibu wangu. Na wewe nenda kalipe kodi ya serikali. Hao ndio Watanzania ambao watadai barabara na hospitali, lakini kwenye kodi hawataki. Anataka mimi nibebe mzigo wake. Sasa huyu elimu yake ndio mimi nimpe elimu. Kwa mimi nimeshalipa kodi yangu, nimepata shilingi ngapi? 200,000. Umepokea shilingi ngapi? 200,000. Kinachofuata, kuna tozo umepokea shilingi ngapi? 200,000. Unachoka 200,000. Basi kalipe kodi ya serikali. Sawa sawa. Mwezi huu twende taratibu, utanielewa. Mwezi huu kwa furaha kabisa. Kwa furaha kabisa. Kuna mahali nimelipa fedha kwa njia ya benki. Kwa njia ya benki. Wiki iliyopita nimetoa fedha NMB. Nikipata mtu mmoja mwaminifu aje anisomea, asijui naongea vitu vingine. Hamna mtu anaweza kusoma hapa? Eh? Eh? Njoo soma Christopher. Njoo, njoo, njoo.